Sana mheshimiwa, sababu nimeanza muda mrefu Mheshimiwa Abood nawasiliana naye sana, lakini kwa umuhimu ambavyo mheshimiwa mbunge anatufanyia sisi wakazi wa Area 5 sijui tufanye nini. Mimi nafikiri tusubiri kwenye kura ndio tutazimwaga jinsi inavyotakiwa, kwa sababu mheshimiwa amekuja, yani wala mimi nilikuwa sikutegemea. Mheshimiwa Abood na watu wa Area 5 nitawajulisha kwamba kwa kweli tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana. Mungu ambariki na ampe afya njema ili aweze kuendelea mitano tena tutampa. Meja Johnson Kamugisha Ruhazi mstaafu, lakini ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Area 5 kata ya Kichangani. Tupelekee salamu zetu. Unajua hata hii kwenye kuna nini, hata wewe naomba ukionana naye mueleze kwamba mwenyekiti kwa niaba ya wakazi wa Area 5 nashukuru sana.
Kwa kweli katika kipindi hiki cha mvua ambacho kimedumu kwa muda mrefu, barabara zetu nyingi zilikuwa zimeharibika. Hatuna budi kumpongeza mbunge kwa uamuzi ambao ameufanya katika hali ya kuweza kuwasaidia wananchi kutatua matatizo yanayowakabili. Na kwa niaba ya wananchi wa Area 5 sina budi kutoa shukrani za dhati kwa mbunge wetu, aweze kuendelea kushika nafasi hiyo, lakini zaidi ni kwamba azidi kutoa huduma mbalimbali katika jamii ya wananchi wa Area 5 na kata yetu ya Kichangani.
Tumehangaika sana katika hiki kipindi cha mvua, barabara haikuwa nzuri, ilikuwa inatutesa sana, lakini kitendo cha Mheshimiwa Abood kuja kutuchongea tunaona kama ni neema. Lakini basi isiishie hapo tu, kwa sababu hili tatizo mvua zikinyesha linaweza likarudi tena. Kikubwa zaidi tunahitaji pia mitaro ichongwe kwenye mitaa yetu. Nafikiri hiyo ndio itaweza kuimarisha barabara.
Gari yanaharibika, tunapita kwa shida, maji yanaingia mpaka majumbani mwetu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, tunamwombea Mungu aendelee kumbariki na kumlinda, aendelee kutusaidia kama hivi anavyotusaidia wananchi wake. Tunampenda, na leo barabara yetu imekumbukwa, hii barabara ya kutoka Madawa mpaka kwenda Road View. Tunamshukuru Mungu sana na tunamwombea kwa Mungu azidi kumweka, aendelee kutusaidia mbunge wetu, tunampenda.
Joyce Kilongola. Sisi kitu ambacho tunaweza kumwambia mbunge wetu ni kwamba tunashukuru tu kwa kutengenezea barabara, maana tulikuwa tuna miundombinu mibovu kama hivyo mnavyoona, lakini tunashukuru kwa kuwa ametuona, tunashukuru kwa hilo.
Sinta Mkemwa, fanya kazi hapa Nice Hotel. Maana mwanzo barabara ilikuwa mbaya mpaka wateja wanaogopa kuja kwenye hoteli yetu. Yaani tulikuwa hatupati wateja, lakini sasa hivi tunashukuru mheshimiwa kutengenezea barabara, basi na wateja watakuja na hata njia itakuwa nzuri. Maana mwanzo hata miguu ilikuwa inachafuka, tukija kazini kama tumetoka shamba. Tunashukuru sana. Na Mungu amjalie sana mbunge wetu.